Wapenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya pendwa ya Original Media. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, usisahau kusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kama ubea kama yote. Siku ya leo bwana, asubuhi kabisa kulikucha na video ya Paula akiwa na Harmonize, na kwa kuna wachache mtandaoni walikuwa na yao ya kusema, lakini mwisho wa siku mama yake naye ametoa statement kubwa sana akimlaumu Paula. Lakini kabla hatujaenda kwenye statement ya mama yake, naomba tuanze na statement ya mwanadada Mange Kimambi ambaye siku zote huwa anatoa tamko matukio makubwa yanapotokea mtandaoni. Mwanadada Mange Kimambi yeye aliongea maneno haya, alisema, "I say mpaka nimesisimka, maybe sababu na binti ambaye ni exactly same age na Paula tu, nimeshindwa hata kuripoti zile video. Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno eh? Kwanza kurekodiwa video za kipumbavu, anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake. Hivi Wema, Wolper, Kajala, Anti, Lulu na wengine hivi ni wanawake wa kukosa waume wa maana wakaolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma, yani ya wakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi mwanamke mwenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda uwe Mario eh? Akiwa Mario anataka kulelewa ndoa, ataoa. Huko tulipo sisi wanaume wanaona hata mastripa sio shida eh? Ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo ataishia kuwa single lady, single mother, au ataishia kuoa badala ya kuolewa. Bora ungekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe eh, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu ilimkalia kushoto, basi why anaharibu na heshima yake ambayo ukiitunza baadaye angeitunza baadaye angeongelewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kazuri sana eh. Mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake eh? Mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana ya kutoka familia ya maana atakuja kumwoa huyu mtoto na hizi video alizolambana na kina Rayvanny ziko mtandaoni eh? Mtamtengenezea huyu mtoto unung'aembe mapema. Huyu mtoto anatakiwa kukazwa na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hivi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakao kufuata for the rest of your life. Mtu kama Wema hawezi kumuita malaya, nahisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi ya kichomponza ni mavideo na mapicha. Leo yuko hapo na uzuri wake, hakuna wa maana wa kumchumbia. Mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huo huko ndiko anakoelekea Paula. Embu Kajala, please usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hii video za mapenzi vitamharibia maisha yake. Huyo mtoto ni mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Majani, please mkate vichwa Rayvanny, wala mrekodi mtoto video za magumegume kibao mjini hayaoni, wala kuharibie mtoto. So hiyo ndio kwa statement ya Mange baada ya tukio zima kutokea. Lakini kwa upande wa Kajala naye ameweza kutoa statement, lakini Kajala statement yake kubwa anamlaumu mwanadada Hamisa Mobetto, anasema kwamba ngoja tuwasomee statement ya Kajala kwanza. Kajala anachosema, anasema mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti moja mbili tatu na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachokitaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingi huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yalitokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii, huwa namwachia Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndio hiyo siku.
Kumbe ndio hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuoni, hamuiogopi hata serikali na kuvujisha video bila woga wakati ni mtoto mdogo eh? Anasubiri mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha, haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu. Hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu. Naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hii pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile zima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto? Kaona video kama hizi zinatambaa mtandaoni, kama akiamua kujinyonga, je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika mlifuatilie hili. Hiyo ndio ilikuwa statement ya Kajala akimlaumu Paula. Lakini kitu kingine ambacho kimetushangaza kabisa ni kwamba siku ya jana Hamisa Mobetto ameweza kucomment kwenye peji ya Fahyvanny. Kwa hiyo tumeshangaa kwamba anawezaje kuwa urafiki na Fahyvanny huku anampelekea mwanaume bwana yake. Yaani hii kitu kidogo kimetushangaza kwa sababu wewe unakuwa rafiki na mtu alafu kumbe unaongoza kupeleka mabwana unapeleka mabwana kwa huyo mwanamke. Hiyo kitu imenishtua sana, na tumeona Hamisa kwamba yeah, of course amepeleka mtoto wa Kajala huko na bado at the same time anaendeleza urafiki na wanakomentiana na Fahyma. I was like, what the hell? Yani Hamisa ni best friend wa Fahyvanny eh? And then Hamisa huyo huyo ndo amemchukua Paula akampeleka kwa Rayvanny. This is crazy. Yani best, imagine, yani kama wewe mimi na wewe ni marafiki alafu uchukue mtoto mwingine umlete kwa mume wangu, mtoto mdogo ambaye hajafika hata miaka 19. It's really really upsetting news kwa watu wote. Na kitu kingine bado ni mdogo sana, ni mdogo sana huyu mtoto, na yani in short ni kwamba kama kweli Hamisa amefanya hicho kitu atakuwa amekosea sana, na pia Kajala pia aangalie, sio tu kulaumu majirani, pia na yeye ajiangalie ulezi wa mtoto wake, kwa sababu hii ni second video. Tukumbuke kwamba kuna video nyingine ya Paula ilishavuja akiwa tu na miaka 16 na hii ni ya pili video imevuja akiwa na miaka 18. So her life is really going to be bad kama atakuwa anaendelea kuvujishiwa vitu kama hivyo, na unaambiwa kwamba video sio hii tu, ni kubwa sana, imeonyeshwa mpaka mtoto anatiwa kwenye gari. That's really bad. Mpaka wakati mwingine, this is the Original East Media. Please support kwa kuhit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mimi na sign out.